Area ya Nanyuki ama Nanyuki Township tume experience upsurge of crime ambayo imekuwa ikitendeka kwa residential areas, mwaso mahali ambayo inaitwa Muthaiga na Mugambi area for the last one month. So tumeweza kufanya kwanza operation na tukapanga, na for the last one week tumekuwa tukifanya operation hizo areas. Leo asubuhi tuliweza kupata gari fulani ambayo ilikuwa imepakiwa kwa msitu na ilikuwa na watu ndani, watu karibu watu wanne. So wakati polisi walipokaribiwa waliwasimamisha na wakaamua wakawaamurisha watoke kwa gari. Badala ya kutoka kwa gari waliweza kukimbia na hiyo gari yao, na mmoja katika wale walikuwa ndani ya gari pale akatoa bunduki akapiga risasi moja kwa upande wa polisi. Polisi waliweza kujibu hiyo risasi na wakapiga hiyo gari kwa mguu ikatoboka, na wakapiga risasi ingine ikashika mtu mmoja ambaye alipigwa risasi hapo hapo na akaaga. Wakati tulifanya inspection kwa hiyo gari, tuliweza kupata kulikuwa na bunduki aina ya Beretta kwa hapo, na nafikiri ni kama ilikuwa na risasi moja, kwa sababu tulipata magazine na haikuwa na risasi ingine, ni hiyo moja tu ambayo ilipigwa. Pia tukaweza kupata kulikuwa na shilingi 600 ambayo ilikuwa pale na kitambulisho pamoja na simu yake iko hapa, alafu na pochi. Kulikuwa na vitu vingine kidogo kidogo ambao ni kama hizi vitu za kutafuna tafuna zilikuwa pale. Hiyo ndio ile vitu ambayo ilipatikana pale. And in the process, wakati hiyo gari ilipo veer off the road, wale walikuwa pale ndani waliweza kukimbia wakaingia kwa residential area ambayo ni giza giza na ilikuwa na msitu, lakini kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa pale ndani, aliweza kuingia kwa compound ya boma moja pale na akashikwa na watchman, akawa handed over kwa polisi hapo hapo. Ya, kuna wale watu ambao wanahusika na hiyo ujambazi ambao inaendelea hiyo area, especially kuibia watu usiku. I can say that tunawapatia warning kwa sababu already we have intensified the patrols within that area, na nataka kuwaonya kwamba kama kuna mtu ambaye ako na hiyo tabia ajue kwamba tutakuja kukamata yeye very very soon, kwa sababu already the operations are on, zinaendelea usiku na mchana. So ni kila mtu ajihadhari, na wenye manyumba pia nataka kuelezea kwamba kama kuna mtu anaweza kuwa labda nyumba yake imekuwa imeibiwa, asikose kuripoti kwa polisi, kwa sababu ile operation ambayo inaendelea we are targeting ya kwamba ile vitu ambayo ilikuwa imeibiwa sana sana the electronics tunaweza kuja kuzipata baada ya kushika na kuwa na huyo suspect mmoja ambaye tuko naye pale kwa police station ambaye anatusaidia na uchunguzi.